Juja wameungana ili kuunda jukwaa la kuweza kuwasaidia na kuwakwamua kimaisha maalum ili kushirikiana na maafisa wa usalama ili kulinda biashara zao dhidi ya uhalifu unaofanyika wakati wa maandamano. Mpango huo unalenga kuhakikisha usalama wa mali na kuzuia uharibifu zaidi. Susan Locho na mengi zaidi.
Baada ya kupata hasara kubwa kutokana na maandamano ya hivi majuzi, wafanyabiashara wa mji wa Juja sasa wameamua kuchukua hatua. Wakiongozwa na mwenyekiti wao John Maina, wafanyabiashara hawa wameanzisha kundi la Juja Business Community Forum litakaloshirikiana kwa karibu na maafisa wa usalama ili kupambana na wahalifu wanaojificha kwenye maandamano, kupora na kuharibu mali.
Sisi kama business community wa Juja tumekataa mambo haya ya maandamano na kuharibu mali, na tumekubaliana ya kwamba tutakuwa tuna safety yetu, lazima tuchunge mali ambayo tuko nayo.
Kulingana na John Maina, uamuzi huu umetokana na uharibifu wa mali ya mamilioni ya pesa walioupata na kwamba hawawezi tena kukaa kimya.
Hiyo maandamano ya kuharibu, kuiba, kukuja kufanya amani isipatikane ya kufanya biashara, tumesema kamwe ni lazima ikome na hapa Juja itapatikana.
John Museu anaeleza jinsi polisi walivyozidiwa nguvu na waporaji wakati wa vurugu zilizopita na kuhimiza umoja zaidi miongoni mwa wafanyabiashara. Wafanyabiashara hao wameonya kuwa wale wanaopanga uporaji siku zao zimehesabiwa.
Tumeamua kwamba kukitokea jambo hiyo lazima zote tuungane na tushirikiane siku hiyo.
Naomba watu wa Juja tushikane na wenye hawako kwa group wa join, na siku ya maandamano tunakuwa alert. Message ikiingia niseme kwa fulani kunaibiwa, watu wanatokezea, tunashikana before vitu ziende, tunakuwa tume protect.
Ili kuzuia walaghai kujiingiza kwenye kundi hilo, wanachama wa mpango huo watajitambulisha kwa kuvaa mavazi ya kuvulikisha ambayo yataandikwa Juja Business Community Forum pamoja na msimbo yani QR code itakayochanganuliwa kwa uhakiki. Susan Locho, TV47.
Na asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo. Shule ya kutwa ya